Shalom, shalom, shalom. Mko na amani? Pia mi niko na amani. Shukran zote kwa Mwenyezi Mungu. Umewahi kaa tu ukafikiria, ukaona dunia kwenye tuko ama mahali tumefika, Mungu ni kweli amekasirika juu ya matendo yetu. Example, kwa wenye waliona news jana, mvua yenye ilinyesha Gatundu, nataka mjiulize, na hiyo ilikuwa tu starting. Hizo ni baraka ama hiyo ni laana tu? Mvua inanyesha, kama umejenga na mabati, inakuwekea mabati yako mashimo. Mvua ilikuwa inanyesha ya mawe kubwa kubwa, na uko tu hapo ukipinga ukweli. Kwanza tujue Mungu si mtoto tuanze kumchezea. Na wakati alipeana sheria alikuwa anajua chenye alikuwa anasema ama venye alikuwa anamaanisha. Na hizo sheria tungezikubali na tuzifuate, saa hii tungekuwa mbele sana. Saa hii tunaona sasa imekuwa tu kwa shamba tuki harvest tu mahindi, lakini hata saa hii nimeanza kujiuliza, kwani Yesu unataka kusema ni kutudanganya? Alitudanganya akituambia binadamu ni muhimu kuliko hata ndege za angani. Mi naangalia tu ndege huku zinafurahia, Ziko na chakula, zinapiga tu kelele kwa kushiba. Sasa kama hii shamba ikienda hadi huko, ati unapata una harvest gunia mbili na pesa zenye umemwaga kwa hiyo shamba si pesa kidogo. Hatuoni hizi ni laana juu ya kukosa kusikiza Mwenyezi Mungu. Juzi walipitisha ati wanaume kwa wanaume wanaweza oana, wanawake kwa wanawake wanaweza oana. Unafikiria Sodom na Gomora walimalizwa aje? Hebu tuchunge na turudie sheria na ushuhuda before kuharibike zaidi. Mbaki na amani. Shalom.